Yes, we are back again. Kipindi ni Mpiga Debe. Kama kawaida yetu tuko ndani ya nyumba na leo tuna mgeni. Tuna mgeni mwanadada, lakini pia ni boss, yeye ni mkurugenzi. Mkurugenzi sijui wapi wapi huko atatuambia, lakini pia niko na mwenzangu Francis Chobo kama kawa ndani ya nyumba.
Mm. Eh,
Huyu ni mdogo wake Bonge.
au sio?
Wapo mabonge wawili huku ndani.
Kwa hiyo na ndugu na bonge, au sio?
Ni mdogo wake Bonge, yes.
Ah, sawa.
Na mada ambayo tutaweza kuzungumzia leo ni kuhusiana na vijana.
Mm.
Bahati nzuri sisi sote ni vijana. Tuko hapa.
Wewe jana nilikuuliza uniambia wewe mtoto, sio kijana.
Yeye kwa juzi.
Ilikuwa juzi uniambia mtoto.
Leo mimi kijana leo.
Kwa hiyo na uliniambia unabadilisha jina baada ya mwezi mmoja. Sasa imekuwaje baada ya siku 2 umebadilisha jina tena?
Mwezi uko ushafika.
Usha eh?
Mwezi umefika.
Ah, sawa.
Yes, kwa hiyo tuko vijana watatu na vijana wengine wanatusikiliza huko. Leo ni mada yetu. Vijana tutaizungumzia na natumaini tutaizungumzia vizuri na tutaipatia wanasema. Na mada ni kwamba tutazungumzia kuhusu fursa za vijana, hasa kuhusiana na tukiangalia bajeti ambayo imeweza kusomwa ya mwaka wa fedha 2021/2022. Kwa hiyo tutaangalia fursa gani au bajeti imelenga vitu gani kwa vijana. Tutaangalia vipaumbele, lakini pia tutaangalia kwa upande wa wanawake au wadada. Wao wameguswa kwa kiasi gani? Sababu tumesikia sikia baadhi ya mambo kwenye speeches huko za viongozi na nini. Kwa hiyo haya yote tutakuletea hapa. Endelea kusikiliza kupitia www.midundoradio.co.tz. Lakini pia usisahau kwamba tunapewa nguvu na Eco Sanaa Hub. Hawa ndio wadhamini wetu, hawa ndio walifanya, yani wanatufanya sisi tuzidi kujimwambafai, au sio Bigi?
Mm.
Eco Sanaa Hub. Yes. Sasa nianze na mgeni wetu. Karibu mjengoni.
Asante sana.
Utatuambia unaitwa nani, unashughulika na nini, tuambie kuhusu wewe.
Okay, mimi naitwa Zauja Mohamed, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Nuru Yetu Foundation. Ni asasi isiyo ya kiserikali inayojikita na vijana na watoto, vijana jinsi zote, kike, kiume, watoto pia wa kike na kiume, katika vipengele vinne: afya, elimu, mabadiliko ya tabia nchi, pamoja na vipaji. Tumekuwa tukifanya kazi tangu mwaka 2016 katika programs tofauti tofauti. Naweza tu nikazielezea kwa uchache. Kama kwenye suala zima la elimu tuna kampeni kubwa mbili ambayo moja inaitwa Mama Yangu Malkia Wangu, wenyewe ikiwa na lengo la kumsaidia mtoto na mzazi. Mzazi ambaye ni mama single parent, lakini analea watoto, ana akili za shule, wanapenda shule, lakini anakuwa anakwama kuwapatia mahitaji muhimu. Tuna mtoto mmoja alikuwa anaitwa Benedicto, tulimpata kutoka Bukoba, tuliweza kumsupport kwa awamu ya kwanza. Then tuna program nyingine inaitwa Girls Round Table, yenyewe tunaifanya mara tatu kwa mwaka, kila baada ya miezi 4. Tulianza mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 12, ambapo hii ikiwa na lengo la kumuinua msichana kifikra, kumfanya afikirie zaidi ya anavyovijua ama zaidi ya ndoto zake, taaluma yake na talanta ambazo anaziamini. Tunamfikiaje ama anawezeshwa vipi kuweza kujiongeza. Wanakuja figures mbalimbali ambao wanakuwa wako katika different, wako katika maeneo tofauti tofauti. Mwaka jana tulikuwa na Dr. Isaac Maro, yeye alikuja kuongelea masuala mazima ya afya pamoja na ukatili wa kijinsia. Tukawa na Baby Kabaye. Baby Kabaye alikuja kuongelea wasichana katika fani ya uandishi wa habari, alishare jinsi alivyoanza, changamoto na vitu kama hivyo. Then tukawa na Rafa Saidi, yeye ni champion na sickle cell, ni mwanamama mdogo ambaye amezaliwa na sickle cell. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameweza kusurvive, kaolewa na watoto, kitu ambacho watu wengi wanajua ukizaliwa na sickle cell hutimizi miaka 18 unakufa. Kwa hiyo alikuja pale kama inspiration, na bahati nzuri kuna wasichana walikuja na hali kama ya kwake, walikuwa na uoga, lakini walipatiwa elimu na wakawa wanazidi kuwasiliana. Then alikuja Doreen Odemba, yeye ni msichana ambaye alizaliwa na ukimwi. Kwa hiyo alielezea historia yake, alijuaje kama ana ukimwi, akasema kwamba alivyozaliwa wazazi wake na ndugu zake hawakumwambia kama ana ukimwi.
Kwa hiyo alikuwa anashangaa tu anaumwa, mara anakuwa ananenepa, mara anakonda. Mwisho wa siku msichana wa kazi ndo akamwambia, unajua una ukimwi. Sasa ile kuambiwa mara kwa mara, akaona ngoja aende akaangalia afya yake. Then tukawa na Betrida, yeye alikuja kuongelea umuhimu wa kujitolea kwa mtoto wa kike katika vitu mbalimbali, mashirika, taasisi, serikalini, kwenye jamii yako na vitu kama hivyo. Mwezi wa 4 tukawa na Madam Rita, alikuja kuongelea wasichana katika masuala mazima ya uongozi. Akaja Hadija Mwanamboka, yeye alikuja kuongelea masuala mazima ya ubunifu wa mavazi. Then tukawa na Brenda Chaki. Brenda Chaki ni msichana anafanya kazi na Masai Wanderings pamoja na Nasikia Camps. Alikuja kuongelea mambo mazima ya wasichana katika sekta ya utalii, fursa zilizopo, kama umesoma unaweza ukafanya nini, kama hujasoma unaweza ukafanya nini, sababu akasema sio kila kitu kwenye utalii lazima uwe umesoma, itakuwa tuwe mjanja, ujiongeze, usome na mazingira ya kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwaka huu tunafanya nyingine ni tarehe 21 mwezi wa 8, atakuja Ansadaka, yeye ataongea na wasichana kuhusiana na mahusiano pamoja na saikolojia. Atakuja Spora Show, yeye ataongelea fursa ya uandishi wa habari pamoja na urembo kwa Tanzania na mipaka ya nje ya Tanzania. Then atakuja Rebecca Gyumi, yeye ataongelea masuala mazima ya uongozi na wasichana na historia yake. Then atakuja Malaika. Malaika yeye ni msichana anaimba, ni mrembo anaimba, lakini pia anafanya kazi ya kijamii. Atakuja kutuambia inakuwaje, how can we link those two, unajua, na vitu kama hivyo. And then mwaka jana tulifanya mashindano ya ushairi yalikuwa yanaitwa Andika Ushinde, ambapo tulifanya kwa lengo la kuelimisha jamii kuhusiana na corona. Unajua sisi tamaduni za Kiafrika ni ngumu sana mkute mtu amekaa anasikiliza redio au mtu amekaa anaangalia taarifa ya habari. Lakini ni rahisi sana kukuta mtu ameweka redio inaimba lakini anaendelea kufanya mambo mengine. It's very, yani ni rahisi hivyo. Kwa hiyo tukaona basi tuwaletee burudani ilikiwa na lengo la kuwaelimisha na kuhamasisha mambo mazima ya corona, ambapo tuliandaa shindano la uandishi wa mashairi. Mtu anaandika mwenyewe, anaghani mwenyewe, anatutumia. Sisi tunashare kwa watu mbalimbali. Yote hiyo ilikuwa ni katika kuelimisha jamii kuhusiana na corona pamoja na virusi vya corona. It was a success sababu tulifikia jamii kubwa, tukapata washindi na vitu kama hivyo.
Yes, tunashukuru. Tumesikia mengi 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 sana. Umesikia?
Nimesikia lakini na maswali, tuendelee kwanza kwa sababu swali langu.
Hebu tena kwa maswali.
Sawa, mimi kwanza nikupongeze kwa hayo ambayo yote umeyafanya.
Asante sana.
Yes, mnafanya kazi nzuri, hata sisi tunawaona na nini kwenye mitandao na nini, mnafanya vitu vizuri. Lakini sasa na mimi pia kama mwenzangu alivyosema, kabla tujaingia kwenye mada yetu, mada yetu najua ni kuhusiana na fursa za vijana na nini na nini, lakini tutaka kufahamu au mimi natamani kujua vitu vingi sana wamesema mmefanya na mmefanya kwa kiwango hicho ambacho mmefanikiwa kufanya. Sasa mara nyingi mnapata wapi fund? Kwa sababu changamoto kubwa ya mashirika au foundation kama yako ni kutokuwa na fund. Watu wengi unakuta kwambia, sisi tupo tupo tu, miradi hamna, hatuna fund.
Umeniwahi kwa sababu ilikuwa ni miongoni mwa maswali yangu na Mungu nataka niulize mimi nilikuwa naulizia support, yani ndio hiyo hiyo, lakini tunakuja pale pale, ni watu gani ambao wanawasupport kwa asilimia kubwa?
Oh. Kwa kweli, hii kitu tuliweza kufanya toka 2016, nilikuwa chuo mwaka wa mwisho. Kwa hiyo for the time being tunafanya mpaka sasa ni sisi wenyewe. Sisi timu Nuru Yetu ambao ni vijana wadogo, tunafanya kazi zetu zingine, wengine wanafanya biashara, wengine wanafanya NGOs. Kwa hiyo tunachangisha kidogo tulichonacho kwa ajili ya jamii fulani. Good thing ni kwamba at least sasa hivi tumeanza kupata. Kuna hii hawa wanaitwa Masai Wanderings na Nasikia Camps, wenyewe ni kampuni ya utalii kwa Arusha. Niliwahi kufanya nao kazi mwaka jana. So ndo kidogo wametushika mkono, lakini tunategemea. Lakini zote tumekuwa tukifanya sisi kama team, marafiki kama wanatuchangia, kama na ndugu. Yaani hatujawahi kudepend on a fund from donors, sijui kupata wadhamini. It's just sisi kama sisi.
Na timu yenu ipo ya Ya watu wangapi?
Tuko watu saba.
Watu saba.
Mhm.
Bwana, watu saba, si unaona watu saba alafu wanafanya vitu vikubwa kama hivi. Sijajua kama Philip ashawahi kutia mkono wake. Sijajua, sina uhakika sana.
Mimi hawajasema kama niko kwenye timu.
Eh?
Mimi sipo kwenye timu, wamesema timu watu saba.
Haupo kwenye timu lakini ndiyo timu ya watu saba.
Bwana Philip yuko kwenye timu yenu?
Haupo kwenye timu, sijasema upo kwenye, nimesema sijui kama Philip bwana alishawahi kutia mkono kusupport hiyo timu kufanikisha.
Mm. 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 Philip alisema tutaongea zaidi.
Mtaongea.
Yeah, tutaongea.
Ni mwongeaji bwana, mimi namjua.
Sawa. Una swali lingine bwana au wewe umevutiwa na watu saba tu?
Endelea, endelea, endelea.
Sawa, mimi nizidi kuwapongeza sana. Watu saba ni watu sio kundi kubwa, lakini pia inaonekana mpo committed.
Mm.
Mnajitolea sana, mambo ya charity wanasema.
Yes, na partner wetu mkubwa ni Dees Foundation. Na wenyewe ni wachanga tu kama sisi, wako tayari kujitoa.
Okay.
Yaani tunafanya yoyote, tunawashirikisha na wao tushirikisha, so we do 50-50.
Sasa nimesikia umetaja watu ma celebrity sana, au mnakuwa mnawapata vipi?
Mm.
Kwenye hivyo events zenu mnawaalika vipi?
Tunakuwa tuna yeah, tunapata namba zao za simu, tunapata email address.
Mnawaomba tu kawaida, wana volunteer.
Yeah, they love. Yani wanapenda sana kuongea na wasichana ama kuongea na jamii, lakini wanakuwa wanakosa hizo platform. Sasa ukimuomba vile kwanza mwenyewe anajisikia special, unajua ni muonekano kumbe na mimi nina kitu cha kudeliver kwa wasichana, kumbe mimi ni role model, kumbe watu wanaona.
Sikia vizuri. Na nyinyi mnadili na wasichana tu.
Wasichana na wavulana.
Sasa mbona stori zote nasikia ni wasichana? Au ndo kwa sababu mna nchi, kila kitu mnafanya nyinyi.
Wananchi, wananchi.
No.
Wasichana wananchi, wanawake wananchi bwana.
Yaani unazungumzia wananchi hao au ni wapo ni wananchi wanamiliki nchi.
Yani no, yani wanamiliki nchi.
Tumeikamata.
Wameikamata.
Wamekamata.
Ndio maana mambo mengi ni wasichana.
Nikajua wananchi hao tofauti na hii ambayo tunaishi sisi.
Sawa, na plani zenu,
Mm.
kwa sababu naona mnafanya vitu vingi sana vizuri kwa wakina mama au na wasichana.
Mhm.
Plani zenu hapo mbeleni mna plani nini? Kwa sababu tumeona mmesema mna miradi lakini mingi mmefanya kujitolea.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa plani zenu mbeleni mnafikiria kufikia wapi?
Kwa kweli sisi tumetarget kufikia Tanzania nzima, kwa sababu kama hii Girls Round Table tumefanya da mara ya pili, mara ya tatu tena.
Au mmetarget nini? Hiyo ni nini sasa?
Hii Girls Round Table nimeongea ni warsha ama tuseme ni event seminar ya kumuinua msichana kifikra, kumfanya afikirie zaidi anachokijua.
Mimi na umesema round table nikajua labda ni mambo kama ya kibiashara.
Mhm.
Unajua kwa sisi wafanya biashara kuna
No, it's Girls Round Table. Yani the idea ni kwamba
Mula Mula unafanya biashara gani?
ile kikao round table tutaongea.
Unafanya biashara gani?
Kwa hiyo sisi wafanya biashara tukiambiwa round table meeting, unafahamu kwamba bwana kutakuwa kuna business, yani
Eh, eh,
Girls Round Table
pale mnaongea biashara. Ndio maana nikauliza
eh.
ni nani?
mnakuwa mnafanya nini sasa.
Ni kumuinua msichana kifikra kama nimesema hapo awali, kumfanya afikirie zaidi anachokijua.
Ah, okay. Kumuempower. Na hiyo mnafanya kwa kuzungumza, sio?
Yes, ni kuongea.
Na mnafanya labda mentorship.
Yeah, mentorship ya kuwepo.
Ah, okay.
Mhm.
Na sasa hivi mambo yanabadilika.
Mm.
Sasa hivi vitu vingi vimeingia kwenye teknolojia.
Mhm. Mhm.
Sasa nyinyi kama Nuru Yetu Foundation, mmeplani nini kwa wale ambao mnawamentor?
Mhm.
Kwa sababu so far ukiangalia hata hapa sisi tunatumia redio yetu ni online.
Mhm. Mhm.
Probably miaka mitatu mitano ijayo vitu vingi vitakuwa ni online.
Mhm.
Mpaka sasa hivi kwa asilimia karibia 40 ya usafiri unaweza kutumia online.
Mhm. Online, yeah.
Sawa, eh?
Mhm.
Na hiyo ni sio usafiri tu, hata kununua vitu.
Mhm.
Ndio, tunaweza tukashop online, tukafanya kila kitu online.
Mhm. Mm.
Chakula unaagiza online, kila kitu online.
Mm.
Sasa nyinyi kama foundation, kwa hawa vijana ambao mnafanyia mentorship, hawa vijana ambao mnawa groom na kuwafanyia vitu mbalimbali, capacity building, na mnawaandaa vipi kwenye engo hiyo?
Mm. Mostly iwaga tunakuwaga na hizi online programs ambao inakuwa pia katika kuelimisha kwa kijana ambaye yuko mbali, yani ni unajua tunatumia ni online, mtu una access popote ulipo.
Okay. Yeah.
Sasa tunakuwa na hizi programs za kila Jumamosi na Jumapili.
Okay.
Jumapili ni kwa ajili ya watoto, inaitwa watoto program, ambayo yenyewe inakuwa ni watoto baina na watoto, they discuss.
Okay. Okay. Hiyo inakuwa online.
Tulishafanya ni online
Okay. Kwa njia gani?
Instagram, yes.
Instagram. Okay.
Kwa hiyo ni Instagram live we say.
Bwana, unasikia bosi, watu wanafanya watoto.
Mm, mm.
Wewe mwanao yule acha kuchezea makopo. Mambo ndo haya.
Mwanangu yupi? Mwanangu yupi?
Ehe.
Yes, so wanakuwa ni mara nyingi ni katika kutoa mafunzo ya kuelimisha. Kama hii ya watoto tulifanya, mtu mmoja anaitwa, ndio ambaye namkumbuka, anaitwa Silent Shy. Yeye ni mwimbaji, anaimba, anapenda sana kuimba nyimbo za Kiingereza.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa naye, alikuwa anajua na mtoto mwenzake, akawa anasimulia historia yake, mama yake, baba yake wanavyomsupport, walimu wake wanavyomsupport, jamii kwanza ilivyokuwa inamchukulia, wazazi wake wanavyomchukulia.
Yeah.
So it's all about mtoto anaongea, yani kile ambacho anakiona in reality, ana link na maisha yake. Kwa hiyo tunafanya hiyo.
Okay.
Then tukawa na mwingine anaitwa Abduli. Abduli ni kijana mdogo anapenda mpira. Kwa hiyo ni wazazi wanamsupport. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa ajili ya kuonyesha kwamba tuwakumbushe wazazi kwamba kuna maisha zaidi ya shule.
Zaidi ya shule.
Msikilize mtoto. Unajua kuna wengine watoto wengine hawapati time kuongea na mzazi, kumwambia anachokipenda au akajionyesha, lakini ukifanya ile live, mama tumeona na hii, mzazi ana pay attention, kumbe mwanangu anapenda hiki, kumbe mwanangu kinamkera kitu hichi, lakini anashindwa kuniambia.
Okay. Eh.
Leo kwa mtoto mwenzake they discuss.
Yes, afu ni rahisi pia kujua hata talents za watoto na ni vipaji.
Yes. Yeah, apart from that pia hii ya Jumamosi kwa tunafanya na watu mbalimbali, nilifanya na Mama Nairo. Mama Nairo ni mchekeshaji, akawa na share experience yake ya kuchekesha kama msichana, jamii inamuonaje.
Okay.
Alisema ilifika hatua anaenda sokoni anajifunika uso, maana unajua
Eh.
Unaweza kukutana na watu wakawa wanakucheka.
na Mama Nairo, yaani wanakushangaa. Yaani unafanya vitu vya kawaida lakini sababu sasa una jina, kila mtu anakuwa na jamani umeona mama fulani.
Okay.
Kwa hiyo ana share, yani tumeangalia mambo ya sickle cell online, tumediscuss masuala ya dawa za ukimwi, ARVs, tumediscuss online, tumediscuss masuala ya ukimwi na virusi vya ukimwi. Yaani mambo tumediscuss afya ya kinywa. Kwa hiyo tunajaribu kuwafikia watu ambao wako mbali kwa kupitia platforms kama hizo.
Oh, dawa umekunywa kwanza?
Dawa ya akili.
Dawa umekunywa dawa?
Dawa ya nini?
Ah, si tumeambiwa kuna dawa hapa kwa mwa discuss hizo dawa, katika hizo dawa alizozitaja hapa. Wewe kuna hata moja ambayo
Hapana, na amesema hapa ni ya watoto.
ya watoto. Okay, sawa. Sawa.
Hajasema na mimi sio mtoto.
Wewe sio mtoto. Ah, mbona sawa.
Mimi sio mtoto ila mimi na mtoto.
Ila sio mtoto lakini una mtoto.
Na mtoto. Aha.
Chomoa mwenyewe. Chomoa kwanza. Twende. Okay, sawa. Na kumekuwa na changamoto kubwa sana ya mabinti ama wanawake ama wasichana kuwa nyuma nyuma sana, lakini tumeona wewe umekuwa msichana wa tofauti sana na wasichana wengine ambao wanasema la, mimi kufanya kitu kama hiki siwezi, unajua ile kujitoa kwa hiyo inakuwa ngumu sana. Kwa changamoto kama hizo wanawake wamekuwa wanakutana nazo. Sasa wewe ikiwa ni mojawapo ya wanawake ambao wamejitoa na wamejaribu kufanya vitu vikubwa sana katika jamii ambazo zinatuzunguka, labda ungependa kuambia kitu gani wanawake ambao wanakusikiliza sasa hivi kupitia www.midundoradio.co.tz?
Okay. Okay, cha kwanza jamani, wasichana wenzangu, tusiogope kujaribu. Tusiwe na hofu. Unajua kila kitu kina mwanzo. Hata buyu ilianza kama mchicha. Mimi sikuanza tu from nowhere. Mimi nimeweza kufanya tangu nilikuwa form 1. You can imagine. Mimi nimesoma Arusha. Arusha huko kwa Meru, Akeri. Na kilichonifanya mpaka nijue napenda hivi vitu au ni kitu ambacho nitapenda kukifanya ninapokuwa mkubwa. Mimi nilikuwa katika upande wa wasichana, mimi nilikuwa naongoza shule. Tuko mimi na baadhi ya marafiki zangu.
Unaongoza shule vipi?
Yaani tunapata zile nafasi position nzuri.
Dada wa shule.
Wa kwanza mpaka watano hivyo, marks nzuri.
Ah, Max. Okay.
Lakini pia hata ukiangalia mahudhurio yetu shuleni yalikuwa ni mazuri, unaona eh?
Vipi?
Uongozi nipo. Sasa nikasema mimi nikawa naumizwa. Kwa nini mimi wakati wasichana tupo wengi kuliko wavulana? Kwa nini wavulana watupeleke? Nikaona tukaja mimi na rafiki yangu tukaja na wazo. Nikamwambia tukawakilisha kwa mkuu wa shule, akasema hii changamoto ya wasichana kufeli tukao tuifuatilie, tujue kuna nini. Sio tunalaumu kwamba wasichana walikuwa wanaadhibiwa wakipata chini ya 60, hatujui what is behind. Nikawashauri kwamba tu tunafanya kila wiki mara moja, Jumatano ya mwisho tunafanya girls talk na boys talk. Yaani wasichana tunakaa na walimu wetu wa kike, wavulana wanakuwa na walimu wao wa kiume. Kule sasa kila mwanafunzi kama anakutana changamoto anaelezea, labda mimi maisha yangu. Yaani kila mtu anaelezea experience yake, maisha anayoishi nyumbani, labda njiani, labda haelewi kitu fulani, labda English inamshinda, unajua. Mtoto amesoma miaka 7 Kiswahili, then from form 1 mpaka form 4 English. Kwa hiyo watu wanakuwa na vitu vingi. Mwingine anashindwa kusema, lakini nikawaambia uandike kwenye karatasi. Kama mtu amjua fulani, fulani fulani, let's say akitokaga hivi, akitokaga shule labda anaenda club. Kwa hiyo ilisaidia. Tukaja kugundua kwamba
Hivi club nazo ni mbaya kwa wanafunzi.
clubbing, disco, yes.
Bwana umesikia?
Kwa wanafunzi.
Umeona eh?
Watoto wako wa kike.
Kwa wanafunzi. Mimi nishatoka kwenye swala la wanafunzi.
Yeah. Sasa ikaja ikagundulika kwamba kuna wengine wako wanalelewa maskini na mabibi wazee kabisa waoni. Kwa mtoto yuko free, hamna mtu wa kumguide nyumbani. Akitoka zake shule anafanya mambo yake. Mwingine kutoka shule anaenda kuuza mafuko ya rambo Tengeru, mwingine kutoka shule anaenda kuchunga, mwingine kutoka shule anakaa na mama wa kambo, yani yeye ndo dada wa nyumbani, yeye ndo mama, yeye ndo kila kitu. Asubuhi aje shule mpaka akisha ng'ombe wamekula, labda mpaka adeki. So mambo ni mengi. Tuliyagundua yakapatiwa ufumbuzi kwa kiasi fulani yalisaidia.
Umesaidia. Sasa mimi na swali hapo hapo.
Mhm. Mhm.
Umefanya vitu vingi na umetuambia background yako imeruhusu hayo, ndio maana umekuwa labda msichana wa mfano.
Mhm. Mhm.
Lakini pia mimi nilikuwa nataka turudi kwenye mada yetu.
Mhm.
Mada yetu inahusiana na masuala ya kilichokisiwa kwenye budget.
Mhm.
Sisi kama vijana na wewe kama mkurugenzi wa Nuru Yetu Foundation,
Mhm. Mhm.
unaona ni fursa zipi zinaweza kutufiti vijana au fursa zipi ambazo kutokana na hii bajeti ambayo imependekezwa vijana tunaweza kunufaika, ambavyo hiyo utaweza kutumia platform yako ya Nuru Yetu kuzitangaza hizo fursa, kwa sababu nimesikia kwenye maelezo yako umesema unafanya vitu vingi, lakini vingi ndio vile charity ya kuambia na nini na nini.
Mhm. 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 Mhm.
Bado sijasikia kama unawachukua au mabinti au vijana na kuwapeleka kwenye utendaji, yani kuanza kufanya kama ni biashara.
Mhm. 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 Mhm.
Nimesikia tu nyinyi ni wafanya biashara, lakini sijasikia tunawafundisha mabinti kufanya biashara.
Mhm.
Labda ni stage ya pili ndo mtafikia huko, lakini sasa hivi sasa mmepanga nini, na hasa tubase kwenye hii budget na fursa ambazo zipo?
Okay. Kwanza kabisa bajeti ya sasa hivi nimeipenda kitu kimoja. Imehamasisha zaidi katika ukusanyaji mzuri wa kodi na ukusanyaji na matumizi sahihi ya mapato. Unajua tunavyosema swala zima la kodi lina affect mfanyabiashara na mfanyakazi kwa kiwango kikubwa sana. Huwa let's say mtu anafanya kazi ama anafanya biashara, then a half of it napeleka kwenye kodi. What do you expect? Mwisho wa siku lazima kile kitu kitakufa. Kwa hiyo hapo kwenye
Lakini kodi hizo zinasaidia sisi infrastructure, mahospitali na nini
zinatusaidia, lakini ni long term sasa. Maisha ya leo na ya kesho, yule mfanyakazi na mfanyabiashara inakuwaje? Ni long term, yani they plan for long. Yani hawasemi unakusanya kodi yako leo, kesho ujenge biashara. No, they take some time. Kwa hiyo it's better kukusanya a little kwa kiasi kikubwa, kwa muda mrefu. Ushanifahamu? Yes, pia swala zima la wa kuruhusu na kuwafavor wawekezaji. Unajua mwekezaji anapokuja ni vizuri kwanza anakuwa anaongeza pato kwa taifa, anakuwa anatoa ajira kwa vijana, lakini wajaribu kuangalia wawekezaji watu wanaowaajiri. Isije ikawa wanakuja na watu kutoka kwao. Mimi nimeshaona hata kwenye taasisi zingine ukienda kama ni ya mzungu, top wote ni wazungu. Au kama ni Wahindi, wote juu ni Wahindi. Kwa hiyo kuleta wawekezaji kutoka nje ni nzuri, lakini pia iangalie ni kwa namna gani mwekezaji anakuja kunufaisha kijana Mtanzania na sio kijana kutoka Kenya, kutoka South Africa, Mtanzania kama Mtanzania.
Ila wanasema kwamba vijana wa Tanzania we are not capable, hatuna zile criteria wanazozihitaji wao.
Yes, we are not capable kwa sababu hatujapewa muda, hatujapewa platform ya kuonyesha uwezo wetu.
Ila ukija kwangu unahitaji kazi, unahitaji platform ya kujifunza wakati unakuja kufanya kazi.
Tupe muda tuangalie. Ndio maana kuna probation miezi 3, miezi mingine asiposhinda unaongeza na miezi mingine 3. Tupe time tujifunze nature ya kazi yako unayo unataka mimi niifanye. Kila kitu tunaweza endapo tutapewa muda na tutashirikishwa katika kufanya mambo. Pia swala zima la mikopo, ningependa kuwashauri vijana waunde vikundi. Watengeneze kikundi chao kama ni cha watu watano, watu 10, wakachukue mkopo, wafanye research vizuri, kama ni biashara, kama nini, lakini mikopo kwa vijana ni kitu kikubwa sana, kinawasaidia. So they have to learn the procedures za kupata mikopo na conditions na mambo securities na vitu kama hivyo. Na wakiwa in a group inakuwa ni rahisi sana. Then swala zima nimependa wamepunguza PAYE kutoka asilimia 9 mpaka 8. Pay tunasema PAYE is pay as you earn. Unajua unaweza kukuta mfanyakazi anapokea mshahara mkubwa, lakini anachokatwa sasa hiyo PAYE yake inakuwa ni nini? Ni yani unakuta anakatwa sehemu kubwa na mshahara wake unakuwa kwa anachokireceive at the end yake inakuwa ni very small.
Lakini mnalalamika kwamba vijana hamna ajira, sasa mnapata wapi hiyo?
Mm?
Vijana hamna ajira, hiyo inawaathiri vipi?
Mm. Ajira Tusiongelee sasa kwa ambao hawana ajira, tuongelee ambao tayari wapo kwenye system.
Ah, okay.
Ina affect vipi? Kwa hiyo kutoka katika asilimia 9 mpaka 8 kwa wale ambao wako makazini imeokoa.
Sawa. Okay.
Ni nzuri.
Unajua juzi kati hapa nakumbuka nilikuwa nafuatilia bunge kutoka Dodoma. Spika wa bunge Job Ndugai alishia kusema bwana, vijana wa Kitanzania asilimia kubwa sio waaminifu pia kuwekwa kwenye ajira ambazo hao wageni imesema wanataka. Kwa hiyo vijana sio waaminifu. Labda wewe unazungumziaje kuhusiana na uaminifu wa vijana wa Kitanzania eh?
Hapana, huwezi kusema vijana wote wa Kitanzania sio waaminifu. Kutokuwa mwaminifu au mwaminifu ni hulka ya mtu.
Mm.
Na sio kwenye kazi tu, hata kwenye mahusiano.
Eh,
Yaani ukuta mbovu ni mbovu. Huwezi kusema vijana wote ni waaminifu, ni sio waaminifu. Hapana. Kuwa mwaminifu utakuwa mwaminifu.
Kwa hiyo unaamini kwa mfano kwa mahusiano kuna wanaume waaminifu.
Yes, kuna mmoja mwingine kuambia wanaume wote wabaya, lakini kuna ambao ni wazuri. So the same applies hata kwenye kazi.
Okay.
Kuna vijana wabaya, kuna vijana wazuri.
na ndio maana makabila yanatofautiana. Sasa majina tofauti.
Ndio hata majina tofauti, kuna Rashidi, kuna Ali.
Sasa inawezekana labda ulidate usiinclude, inawezekana ulidate na Rashidi au na Athmani.
Sasa usiinclude wote.
Jaribu kudate na France na uone sasa naye mwambie hivyo yani ndo maisha yanaenda hivyo.
Sawa, mimi bwana nimefurahi kusikia kwamba nyinyi kama Nuru Yetu mna mipango pia ya kuwawezesha watu kutokana na hiyo bajeti ambayo ilipendekezwa. Sasa juzi ulimsikiza Mheshimiwa Rais alikuwa Mwanza na kule alizungumza mengi sana na vijana wengine hadi wakampa zawadi ya ng'ombe. Ikaleta gumzo kwenye mitandao kidogo kwamba inakuwaje wa vijana hamna ajira afu mnatoa ng'ombe. Mnataka nini nyinyi vijana? Kwa nini mnatoa ng'ombe? Umeona eh? Basi lakini kati ya kitu ambacho kilizungumzwa afu kilionekana kidogo ni cha msingi ni kuhusiana na baraza la vijana. Aha, sasa sijui nyinyi kama Nuru Yetu Foundation mnazungumziaje masuala ya baraza, uwepo wa baraza la vijana?
Na unajua sisi vijana pia tunahitaji wawakilishi vijana.
Ila mna wabunge
Ndio tuna wabunge vijana, lakini tunataka idadi ipungue. Unajua Tanzania tuna vijana wengi kuliko wazee.
na mnachukuliwa mnapelekwa bungeni.
Ndio tunahitaji sasa idadi iongezeke.
Mhm.
Kwa sasa kuwa na baraza la vijana kwanza ni vizuri, na nitapenda niombe viongozi ambao watakuwa kwenye hilo baraza la vijana. Yaani usio kwenye watu wale wale hapo kwenye system. Unajua kuna watu na fulani atapendekezwa. Yaani waangalie na watu wa chini.
Lakini watu wale wale ndio wanaofanya vitu. Tukihitaji leo mabinti ambao wanafanya vitu Tanzania, tutakuja kwako, tutaangalia Nuru Yetu inafanya ina nani, tutamchukua mkurugenzi, si ndio?
Watu wanafanya vitu wapo, wapo.
Sasa mtu mwingine akiona atasema ni wale wale, lakini ndio wale wale wanaofanya vitu.
Wapo. No, sasa watakuwa watafute namna njia tofauti wa kuwafikia watu ambao wako huko vijijini. Unajua kuna mtu ana akili lakini hajapata uwezo wa kuonyesha.
Mm.
Sasa kusema kila kitu unatumia watu, kwanza hata watu unatumia watu wale wale, vitu vinakuwa ni vile vile, nothing new. Akili ni ile ile.
Mm.
Lakini unavyochanganya, unatoa huyu, unamweka huyu, unatoa, unachukua watu wengine ambao they have not, they have something new.
Mm.
Kwa hiyo ningesisitiza baraza la vijana, viongozi wa vijana, jamani, tunataka watu wapya.
Mm. Kwenye baraza.
Kwenye baraza tunataka viongozi wapya. Vijana wako wachapakazi ni wengi, sema ndio sema hawajulikani, hawana connection, lakini mkienda hata kwa nyumba watu wa mabalozi wa nyumba kumi, they know.
Ila baraza nasikia linaanzia kata, level ya kata. Kwa hiyo wanaweza kaonekana.
Yeah, they know. Kwa hiyo nini ombi langu kubwa ndio hilo. Wafanye fair 50-50 msichana, lakini waangalie pia wale ambao hawajulikani lakini they have something to show au to tell.
Hiyo 50-50 ndo mheshimiwa akasema kwamba atakaza 50-50 na amesema kwamba anaendelea kuteua, na katika uteuzi ambao anateua sasa hivi amesema asilimia kubwa watakuwa ni wasichana alafu ni vijana pia.
Ni wasichana. Yeah, lakini ndio vijana, lakini ombi langu pale pale waangalie na watu wapya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuombe dua, anaweza kawa mmoja wapo.
Sasa shida inakuja kwenye yani sio kwamba anamchukua tu mtu from nowhere.
Waangalie.
Mm.
Lazima uwe na status kidogo ambayo inaweza kukufanya mm.
Sasa si ndio mnaleta mambo ya yale yale au?
Ndio nasema no, ndio wasema waangalie, wazidi kufuatilia. Kuna watu vijana wapo, they have a lot, wanafanya mambo mazuri kwenye jamii, hawaonekani
Kuna watu wanafanya vitu vingi. Mm.
Mm.
lakini wanajulikana. Kuna jamii siku wanakuambia, wanakutajia wenyewe, sema vizuri vinajiuza, unatajiwa eh.
Mm. Sawa sawa.
Okay. Ehe, wewe una nini la kuwashauri vijana wenzako wanaokusikiliza?
Vijana jamani, tuchangamkie fursa.
Mhm.
Tuchangamkie fursa, tuwe ni wenye kujiongeza kama hivi, tukisikia nafasi zote za uongozi tuende tu tuchukue fomu tugombee.
Kwa waende kujiongoza tu.
Eh?
Viongozi, yaani vijana waende kwenye uongozi tu.
Vitu nimesema vitu mbalimbali, uongozi, biashara, yaani wao ni watu ambao wakisikia kitu wanakimbilia.
Mm.
Tuwe ni wenye kusoma, tupitie sana mitandao. Siku hizi kila kitu kipo mitandaoni.
Sa
Kila kitu mitandao. Kwa hiyo simu yako ni ajira, simu yako ni ofisi, simu yako ni maisha smart.
smart, lakini waambie kabisa smartphone.
Yeah. Siku hizi smart mpaka za 60,000 zipo, za 50,000 zipo.
Maana
Kwa hiyo simu yako ni maisha, ni ofisi, ni kila kitu. Tutumie simu vizuri, tutumie mitandao ya kijamii vizuri. Unajua siku hizi unaomba kazi, unaomba utumie link yako ya Instagram, link ya Facebook, link ya Twitter.
Mm.
Wanaamini unachokiposti ndio wewe.
Okay.
Kwa hiyo tutumie mitandao ya kijamii tuposti vitu ambavyo ni vina akili, ambavyo vitakuwa vina faida kwetu na vizazi vyetu.
Na hata ukiangalia juzi bwana, kuna kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana unajua.
Mm.
Nazungumzia kuhusu swala la TFF. Tumeona mwanamke pekee ameenda kuchukua fomu ya kugombea urais TFF, na ukiangalia nyuma kulikuwa na wanaume kama sita hivi nyuma ambao wamemtangulia, lakini ukiangalia majina ya wale wengine wote yamekatwa.
Mm.
Kwa hiyo wamebaki wawili sasa hivi, amebaki huyo mwanamke na mwanaume ndio wanagombea nafasi hiyo.
Habari nani nani vile?
Amebaki huyo mwanamke na yule nani anaitwa, jina limenitoka kidogo, ila ni mtu mmoja maarufu sana. Oscar amekatwa, Abbas Tarimba mbunge wa jimbo la
Oscar huyu wa ETV, FM sijui.
amekatwa, jina lake limekatwa na alikuwa analalamika.
Yeah.
Ali Mayai naye pia jina lake limekatwa, alafu mbunge wa jimbo la Kinondoni Abbas Tarimba ambaye anahusika na masuala ya SportPesa kubeti, yule ndo akurudisha fomu kabisa.
Mm. Mm.
Sio kwamba amekata kurudisha fomu kabisa, lakini kila mtu najua alikuwa anaongea tofauti, yani kwa sababu wanasema kwamba sijui wengine kuna watu wao ambao waliwekwa si vipi, lakini all in all wamebaki watu wawili, amebaki wewe mwanaume na wewe mwanamke ambaye tunasemea sasa hivi.
Mm. Natumaini ni vijana.
Mwanaume kidogo umri sio kijana sana, ila mwanamke
Ila ujana mimi nauona kama huna mwisho, sababu hata rais wa Zanzibar anasema ni kijana.
yani usikia ngoja, yani ujana, yani ujana na uzee unakuja the way ambavyo unaonekana na mavazi yako. Unajua kuna mavazi ambayo ukivaa hata wewe sasa hivi ni kijana, lakini ukivaa watu watakuona mzee kutokana hivyo unaonekana gentleman fresh kabisa, lakini kuna yale mavazi ambayo ukivaa unaonekana kabisa sijasema barakashia hiyo umesema wewe, lakini kuna mavazi ambayo ukivaa unaonekana mzee.
Kwa kama hivi nilivyovaa hivi. Yeah. Bagashia nini?
Yani tuchukulie mfano labda bonge, yale mavazi ambayo usicheke sasa.
Basi sawa, mi nakubaliana na wewe, lakini kuna wengine wanasema kwamba ujana au uzee ni fikra. Unafikiri nini? Unasema nini? Unafanya nini? Sisi tutakujaji na fikra.
Kwa mtu mwenye hata miaka 70 akiwaza kimjini mjini ni kijana.
Fikra. Fikra. Fikra hazizeeki. Mfano, Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, yule wanasema ni kijana, lakini ukaangalia hivi umri wake. Umeona wakina Zitto hawa wanaitwa vijana.
Zitto ni kijana. Unajua kijana mwisho miaka 45.
Kaangalia umri wake. Zitto amefika kule. Wakina Januari wanaitwa ni vijana, lakini Januari amefika.
Itabidi nifuatilie.
Kwa hiyo ni fikra. Aligombea urais, kwa hiyo urais ni miaka 45. Sasa kama alichukua fomu, it means ashavuka ile miaka. Ndio. Kwa hiyo sawa, age ya namba nao wanaangalia, lakini pia wanaangalia fikra zako. Kwa sababu fikra zako zinakufanya uwe kwenye trend na ndio ujana wenyewe sasa. Kwenu una mzee? Wewe kwenu una mzee Bonge? Kwenu una mzee, yani mzee kwenu yoyote tu, yani una mtu ambaye kwenu unamuona kwamba huyu ni mzee?
Mzee, yani unazungumzia mzee kuanzia miaka mingapi labda, kwa sababu kwetu sisi tunakaa naliwe, yani hamna mzee.
Hamna wazee. Basi mimi kwetu kuna mzee. Na uzee ni nini? Sio umri, ni yale baadhi ya vitu kushindwa kufanya. Yaani sasa hivi ukimwambia toa taa ile, anasema siwezi bwana. Uzee ushaingia, huwezi kufanya baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unaweza kuvifanya. Kwa hiyo muda mwingine sawa, umri ni namba na nini, lakini muda mwingine pia na fikra na vitu kama hivyo. Yes, bwana msikilizaji, kipindi ni Mpiga Debe na leo tumepata bahati ya kutembelewa na mkurugenzi na mwanzilishi wa Nuru Yetu Foundation, anaitwa Bi Zauja Mohamed. Yes.
Tupate break fupi kidogo, au kuna lolote la kusema? Unapatikana vipi?
Okay, naomba mtufuatilie Instagram tuko Nuru Yetu Foundation, Twitter pia Nuru Yetu Foundation na Facebook Nuru Yetu Foundation TZ. Pia ningependa kuwaambia wasichana waanze kutuma maombi kupitia email yetu ya nuruyetufoundation@gmail.com kwa ajili ya Girls Round Table ya tarehe 21 mwezi wa 8. Hakuna malipo, ni kujifunza na kufurahi na kutengeneza network na kupata mentors, kujuana na role models wako, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wasichana tukimbilie hii fursa, mje to spend some hours kwa pamoja. Kitu kingine ni wasihi vijana ambao kwenye nafasi wanaonekana, jamani muwe waaminifu. Muone hii skendo ya Sabaya inaendelea mitandaoni. Kwa hiyo tuwe waaminifu, tukiaminiwa tuaminikike. Ya, tukipewa kazi tuifanye kazi kama inavyotakikana na sio kwenda kinyume na kazi, kwa sababu wanasema samaki mmoja akioza ni wote. Sasa tusitumie hii fursa kwamba kwa sababu vijana wachache wameaminika wakapewa ma DC manini, tukaonekana mwisho wa siku hatufai wote. Hapana, tuwe waaminifu jamani, tukiaminiwa tuaminikike, tuaminike. Yes,
Sawa, huyo ni mkurugenzi anasema tukiaminiwa tuaminike, tuaminike au tuaminikike.
Yote sawa, vinakuja tuaminike,
tuaminike.
Yes, yes.
tuaminikike, sawa.
Yes, hizo ni nasaha, lakini pia nikupashe au nikuambie.
Naona mipasho pia.
Hapana, kupashana habari.
Ah, sasa ungesema kwa sababu unaposema unamwambia mtu
Unajua hilo? Ukienda Zanzibar nakwambia bwana njoo nikupashe. Sio kwamba kupasha labda makofi au kupasha unavyofikiri, kupashana habari, yani nikupe habari.
yani ulivyozungumza hivi ya,
Kwa hiyo nikupe habari mwanadada, lakini pia mkurugenzi wa Nuru Yetu Foundation. Hapa sisi tuna kipindi rasmi kwa ajili ya masuala haya ya wadada. Kwa hiyo tutakukaribisha tena. Kuna kipindi kinaitwa Binti Longa.
Binti Longa.
Woo, asanteni sana, nitafurahi maana nitakuja kulonga sana.
Kwa hiyo tutakukaribisha, utalonga na mabinti na huenda amekutana nao lakini huenda hakuwajua.
Kwani hajakutana na wale mabinti hao? Sasa kuwafahamu sawa.
Kwa hiyo utapata nafasi, utazungumza mengi, lakini pia utazungumza kiundani kuhusiana na hicho ambacho unakifanya. Hapo umeongea juu juu, lakini pia leo mada yetu ilikuwa ni fursa za vijana kulingana na bajeti iliyosemwa, ndio maana hujapata labda nafasi ya kuongea kwa undani zaidi. Kwa next time tutakuja, tutazungumza, lakini pia atakuwepo ndugu yetu huyu, anapenda mambo hayo.
Mambo gani napenda?
Anapenda mambo ya kuelimisha watu wote, akina dada na akina kaka. Kwa hiyo utakuwa naye, lakini pia mimi na mimi nikiaminika basi nitaweza kuhudhuria.
Yaani
Msikilizaji, kipindi ni Mpiga Debe na muda huu ni saa 12 na dakika 40.
asubiri.
Twende mapumziko mafupi, tukirudi tutaweza kumalizia. Lakini tukumbuke tu tunapewa nguvu na Eco Sanaa Hub, na leo tulikuwa na dada yetu kutoka Nuru Yetu Foundation anaitwa Zauja Mohamed. Mimi ni Philip Mlashani, lakini pia niko na ndugu yangu hapa anaitwa Francis Chombo.
Mwenzako leo mbunge kaongea kule kuhusu
Labda nipige picha.
Mambo ya kupashana sio kupasha hiyo, kupasha ni naniliu. Unataka kupiga picha? Sio, subiri tumalize kabisa.
Nataka nipige picha hapa.
Sawa, subiri tumalize, wewe usiondoke.
Okay.
Tumalize tu segment yako, lakini